Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano: Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie.
Mwenye masikio ya kusikilia na asikie.
Asikie.
Sasa kabla hatujaenda kuangalia maana yake, nataka leo mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Haleluya. Nataka leo tuchambue huo mstari taratibu, tuangalie vitu muhimu ili mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Kwa sababu kusoma Biblia ni jambo la kwanza, kuchukua yaliyo ya kwako kwenye Biblia na kuyaweka kwenye maisha ni jambo jingine. Na kabla haujachukua chochote kwenye Biblia, ni lazima upite kwenye hatua ya kukielewa kile kitu. Lazima upite kwenye hatua ya kukielewa. La sivyo unaweza kadhani ya kwamba ujumbe huo sio wa kwako. Ndio mara ya kwanza nilikuwa nakataza kule kanisani, watu walikuwa sio wametokea wapi huko, kila ukiongea wanasema sema wapone. Ameshajiondoa yeye. Na ukiona anapata ujasiri huo, anahisi kama kuna mtu mwingine ndo anayelengwa. Lakini hapa tunaona Biblia imeeleza kwa habari ya mfano aliotoa Yesu wa mpanzi. Leo mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Tunapoenda kuangalia tafsiri, halafu nitakuambia kwenye kila tafsiri ubebe nini cha muhimu cha kubeba ili usije ukapotea. Nitakwambia vingine unaweza ukabeba, lakini kuna kitu muhimu cha kubeba kwenye kila tafsiri ambayo tutaenda kuitafsiri kama vile ambavyo Yesu mwenyewe aliitafsiri. Hii kitu iliwachanganya hata mitume. Akawauliza mitume, wakamuuliza wakasema, mbona unafundisha kwa mifano? Kuna vitu alitaka wavielewe. Nataka leo twende taratibu sana, alafu nikuonyeshe mahali ambapo sikio lako liamue kusikia na litafsiri kwa ufasaha. Haleluya.
Amen.
Tuendelee. Endelea ule mstari wa 9.
Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu.
Mbegu ni neno la Mungu. Kila neno la Mungu linapoachiliwa ni mbegu kwa ajili ya maisha yako. Kwa nini neno la Mungu ni mbegu? Maandiko yanasema huwa halirudi bure mpaka litimize makusudi. Neno la Mungu lolote utakalolisoma kwenye Biblia ni mbegu. Hilo tu kwanza, tuanzie hapo. Akasema Sema hilo neno huwa halirudi bure mpaka liende likayatimize mapenzi yake. Kwa lugha nyingine ni kwamba neno la Mungu lolote unalolisikia huwa linaachilia faida kwenye maisha yako. Halijawahi kuwa na hasara. Ila kwa sababu ni mbegu, linaweza lisionekane lile neno wakati huo huo, lakini wakati fulani litakuja dhihirika kwa sababu ni mbegu. Na ndio maana shamba ukilipanda huwezi gundua kama hapa pamepandwa mpaka ile mbegu ianze kuchomoza. Na Biblia inaeleza dhahiri ya kwamba neno la Mungu ni mbegu, ikishuka huwa hairudi bure, lazima iyatimize makusudi. Sasa anaposema mpanzi alienda kupanda mbegu, nini maana yake? Ile mbegu haina shida, ni lazima iyatimize mapenzi. Lakini anaanza kueleza changamoto ya mbegu, sio changamoto ya mtu. Sio kama tunaelewana vizuri.
Amen.
Anaeleza changamoto inayokutana. Hii mbegu inakutana na changamoto gani? Sio mtu anakutana na changamoto gani. Yaani kwa lugha nyingine, neno la Mungu linakutana na changamoto gani kwenye maisha yako? Yaani likija kwako linakutana na changamoto gani ili mpaka linashindwa kufanya lililokusudia kufanya. Linakutana na changamoto gani? Kwa lugha nyingine, Mungu ameachilia neno. Biblia hiyo uliyoishika ni uzima, ni kila kitu. Hiyo Biblia unayoiona hiyo haina jambo ambalo, yani wewe hauna swali linalokosa majibu kwenye hiyo Biblia. Hauna swali linalokosa majibu kwenye hiyo Biblia. Neno lenyewe hilo ndio linapata changamoto ya kukuhudumia wewe. Kwa wewe hauna changamoto, ila neno ndio linapata changamoto ya kukuhudumia wewe. Na hiyo changamoto inaletwa na nani? Changamoto inaletwa na mtu, ambapo hiyo mbegu inaenda kupandwa. Ila Biblia inathibitisha ya kwamba neno la Mungu ni kweli na amini. Halijawahi shindwa chochote. Neno la Mungu halijawahi shindwa. Changamoto unayopitia, neno la Mungu halijawahi shindwa, ila changamoto ni wewe. Neno halina changamoto, ila changamoto ni wewe. Kutokana na vile ambavyo tutaenda kuangalia hapa. Na ndio maana Biblia inasema hivi, mambo yote yatafanya nini? Yatapita, lakini neno huwa halipiti bure. Linayatimiza makusudi yake. Ukisoma kwenye Isaya anasema hivi, palipo mea mchongoma lenyewe huwa linaenda kusababisha panamea mhadesi. Palipo mea mbigili panamea nini? Msonobali. Hata kukiwa na changamoto gani, mbele ya neno ukiliweka mbele yako, milima na vilima vitatoa nyimbo, miti ya kondeni itapiga makofi. Neno huwa linaachia kumpa Bwana jina. Neno la Mungu likija huwa linalenga kumpa Bwana utukufu. Limebeba uponyaji ili wewe upone, umnyanyulie kinywa chako Bwana, umwambie hakuna Mungu kama wewe. Neno limeachiliwa ili lije kwako, likufungue kwenye kifungo ulichokuwa nacho, halafu wewe uende ukampe Bwana jina, useme kama si Bwana aliyekuwa upande wangu, mimi leo nisingekuwa hapa. Kama sio Mungu aliyesimama pamoja na mimi, jambo hili lisingetoka. Anathibitisha ya kwamba neno lake ni mbegu. Neno la Kristo lina nguvu, lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Neno la Kristo. Sasa juu ya neno hata ningeendelea kuongea, halina wasiwasi. Ile mbegu ambayo ni neno haina wasiwasi, haina shida. Na anaye mwenye mbegu mwenyewe ni mwaminifu kweli kweli.
Uaminifu wake kwetu sisi ndio ngao yetu na ndio kigao chetu. Ndio ngao yetu na ndio kigao chetu, uaminifu.
Kigao.
Kwa hiyo mwenye mbegu ni mwaminifu sana, na mbegu yenyewe imebeba majibu yote. Changamoto, Yesu anazungumzia changamoto sasa ya yule ambaye ile mbegu inaenda kuachiliwa. Hiyo ndio changamoto. Twende sasa.
Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka.
Wasije, angalia, anasema wale wa kwenye njia wanalisikia neno, kama hivi sasa mnavyonisikia mimi. Sawa? Wote mnanisikia hapa, mnalisikia neno. Wale wa kwenye njia, kumbuka hao wote hapo tutakwenda kuwasoma, wapo hapa, wote tupo hapa. Makundi yote tupo. Wale wa kwenye njia, neno limeachiliwa la uponyaji, lakini shetani anatumia mazingira ya kiintelijensia anayoweza kuyatumia imradi lile neno alichukue aondoke nalo. Kwa sababu gani? Anasema usije ukaliamini lile neno. Angalia sasa hiyo mbegu ilivyokuwa haina shida. Anasema usije ukaliamini lile neno, ama usije ukaiamini ile mbegu ukaokoka. Nini maana yake? Mbegu haina shida juu ya kukuokoa. Mbegu haina shida juu ya kukuokoa. Shetani anajua kabisa ukiamini tu lazima hiyo mbegu itakuokoa, kwa sababu haina namna ikapindisha hatima, itakuokoa. Lakini shetani anawahi, anaiondoa ile mbegu ili usije ukaiamini ile mbegu halafu ukaokoka. Nini maana yake? Wapo wanaosikia neno halafu lile neno linachukuliwa, kwa hiyo wanakuwa hamna wanachokiamini. Unajua watu wengi wanasemaga namwamini Mungu, namwamini Mungu, namwamini Mungu. Sikia. Wangapi tunamwamini Mungu? Mimi nishanyosha. Okay. Wangapi tunamwamini Mungu? Tunyoshe tena. Asante sana. Ni kitu gani kilichokufanya muamini Mungu? Ni kitu gani kilichofanya muamini Mungu? Lazima neno lake ndio liliamini.
Amen.
Na ndio maana Mungu hawezi kujitenga na neno lake. Ulipoliamini neno lake ndipo ulipomwamini Mungu. Ukiona mtu anasema hivi anamwamini Mungu wakati hajui na wala hana neno lake, huyo ni mwongo, anaiga tu. Anafuata mkumbo tu. Kinachoaminiwa ni neno lake lililotoka kwenye kinywa chake, likiambatana na moyo wako na ukalipokea, ukaliamini, hapo sasa ndio umemwamini nani? Umemwamini Mungu. Kwa lugha nyingine, kama hauna neno la Mungu na unasema unamwamini Mungu, hamna cha kumwamini Mungu hapo. Huo unaitwa ni ushabiki. Kuna mtu ananielewa? Kama hauna neno la Mungu halafu unasema unamwamini Mungu, huo ni nini?
Ni ushabiki.
Huo ni nini?
Ushabiki.
Huo ni nini? Ni ushabiki.
Ushabiki.
Kwa sababu Mungu ni neno. Neno lake ndio Mungu mwenyewe.
Amen.
Unapoliamini neno lake ndio unamwamini Mungu. Na ndio maana hapa anasema hivi, hilo neno huwa linakuja, shetani analiondoa haraka ili usifanye nini? Usije ukaliamini. Analiondoa pap ili lisije likapita kwenye mchakato, kwenye process ya wewe kuliamini, kwa sababu mara utakapoliamini linaenda kukuokoa na changamoto iwayo yote. Ndio maana akasema hivi, ilipopandwa kwenye njia mtu analisikia neno, ila kabla hajaliamini, yani hajapata muda wa kulitafakari, shetani anakuja anafanya nini? Analiondoa. Alafu Biblia inasemaje? Ili asije akaamini alafu akafanya nini?
Akaamini akaokoka.
Akaokoka.
Lazima uelewe michakato ya kibiblia inavyoenda. Lazima uelewe michakato ya kibiblia inavyoenda. Mimi hapa hata nikihubiri kwa masaa machache au masaa mengi, lile utakalolichukua na kuliamini ndio linaenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Kama usipolichukua na kuliamini, hilo neno haliwezi kukuokoa, haliwezi kukusaidia, haliwezi kukuponya. Ni lazima lichukuliwe. Haleluya.
Amen.
Hivi wangapi wananisikia? Mnanisikia?
Amen.
Wangapi wanaamini hichi ninachokiongea? Halafu wangapi hiki ninachokiongea kinapata nafasi kwenye moyo wako kwamba ni elimu inayokuja kukusaidia? Sasa ikifika hapo ndio inaanza kuleta wokovu kwenye maisha yako. Ikifika hapo ndio inaanza kuleta nini?
Wokovu.
Wokovu kwenye maisha yako. Ndio maana akasema hivi Yesu, mbegu iliyopandwa kwenye njia, shetani huwa anahakikisha anakuja kuidaka chap kabla hujaiamini. Kwa sababu ukishaiamini tu tayari naachilia mafuta ya uponyaji kwenye maisha yako. Ukishaiamini tu tayari naachilia wokovu kwenye maisha yako. Ile mbegu ukiiamini tu tayari na kufungua kwenye vifungo katika ulimwengu wa roho. Ukiamini nyororo zinakatika. Ukishajifungisha ukajifungashia nira na lile neno uliloliamini, wewe ni mshindi tayari. Sasa huwa anafanyaga nini? Anakuja shetani faster, analichukua chap very fast ili usiamini, usije ukaokoka. Utakuja kunielewa kwa nini shetani wakati wa mahubiri ya namna hii unakuta mtu mwingine ghafla anawaza nyumbani. Hivi unajua kwa nini shetani anakupeleka nyumbani ukawaze nyumbani wakati mimi nafundisha? Pale ujue anachukua neno lile lisikufikie, usije ukalisikia vizuri kweli kweli halafu ukaliamini likakuokoa. Ukiona mawazo kama yanaenda hivi mtawanyiko, unawaza vitu vingine, ujue ni issue ni hii kwamba unadhibitiwa, usije ukafanya nini? Ukasikia, alafu ghafla ukasikia hapo hapo ukafanya nini? Ukaamini, linakuokoa hapo hapo. Kuna mtu mmoja ananielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri? You must understand, lazima uelewe hivi vitu namna vinavyoenda.
Amen.
Kwa hiyo ukiona unawaza waza, kwa mfano mtu anaweza akawa anasoma Biblia lakini anakuta mawazo mengine yanakuja kwa spidi sana, pale unazuiliwa usije ukalisikia lile neno unalolisoma kwenye Biblia yako, halafu ghafla ukaliamini, utaokolewa. Kwa kama una changamoto unaipitia, ukasema acha nende nikasome Biblia, shetani atakupulizia vitu vya ajabu ajabu, usije ukakisoma kile kitu ukakielewa halafu ukakiamini, lazima kikuokoe, lazima neno likuokoe. Ndio maana ataweka mawazo mtawanyiko, atafungua kurasa za mawazo, atakuletea hiki, unajikuta unasoma lakini huelewi. Pale ambapo huelewi ni nini maana yake, hutaweza kupata nafasi. Neno linachukuliwa. Unasoma lakini neno muda huo linafanya nini?
Nachukuliwa.
Linachukuliwa. Unaletewa neno jingine lisilo la Mungu. La Mungu unalolisoma linafanya nini?
Nachukuliwa.
Ni kitu cha sekunde kinaenda. Unasoma kipindi unataka kuelewa, mawazo yanakuja, lile neno ulilolisoma shetani anafanya nini?
Anachukua.
Analichukua. Ukitaka kuendelea kusoma sentence nyingine ile umeisoma, shetani anakuja analeta kingine, anaichukua ile. Kwa sababu gani? Ukitulia ukasoma ukaielewa, utaokolewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio maana ya ile mbegu iliyopandwa kwenye njia. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Twende kwenye mbegu nyingine.
Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga.
Aha. Sikia nikwambie. Yesu alipokuwa pale mlimani, alipopelekwa katika mlima, katika nyikani, Alipopelekwa nyikani kujaribiwa, alishindwa kupitia nini? Alishindwa kupitia nini? Neno, si ndivyo? Alipoambiwa hivi, badili jiwe hili liwe mkate, akasemaje? Akasemaje?
Imeandikwa.
Akasemaje?
Imeandikwa.
Akasema imeandikwa. Sasa maana halisi unakuja kuiona hapa, anasema ile mbegu iliyopandwa kwenye mwamba, mtu analisikia neno kwa furaha kweli kweli na kwa shangwe. Ukichukua daftari lake ukasoma notes zake vile amezipangilia, unafurahia wewe. Lakini anasema hivi, atakapopelekwa nyikani ili ajaribiwe kwenye maisha yake ya kawaida, lile neno alilolisikia na aliloliandika kwenye notes halitumii, analiweka pembeni. Kwa sababu matumizi ya neno unalolisikia ni wakati wa kujaribiwa. Halo?
Amen.
Wakati umelisikia sasa hivi neno, sawa? Tukianza pale mwanzo ya kwenye njia tukasema hivi, anaondoa hilo usije ukaliamini ukafunguliwa. Sawa sawa?
Amen.
Ukifunguliwa lile neno lililokufungua huwa linakaa kwenye benki yake ambalo huwa linasubiria wakati wa kujaribiwa litumike tena. Lile uliloliamini lina matumizi, linakufungua hapo hapo kwa kuwa umeliamini, halafu linahifadhiwa kwenye benki ya roho yako ili wakati wa kujaribiwa kwako ndio utumie hilo neno kusema
Andikwa.
imeandikwa. Yesu hakuwa na Biblia pale, ila alitumia hifadhi ya moyo wake ya neno, ndio akasema imeandikwa. Sasa huyu yeye ambaye mbegu imeachiliwa kwenye mwamba analipokea neno kwa furaha sana, analielewa, anasema mtumishi wa Mungu, leo umeongea kitu ambacho kimefungua maisha yangu. Mtumishi wa Mungu, leo hakika nimepokea. Kwenye ile grade ya mwanzo tayari hilo neno kwa kuwa umelipokea wakati huo linakufungua kwenye matumizi ya wakati huo, kwenye changamoto ya wakati huo.
Huo.
Lakini shetani anakusubiria kwamba ile mbegu imepandwa kwenye mwamba, yani kwamba ile mbegu unapoipokea anakusubiria aone matumizi yake wakati wa kupitishwa kwako. Yaani pale ambapo baba mwenye nyumba amekuambia leo jioni uondoke, na utakaporudi jioni unakuta kwenye kufuli lako pale ameweka na yeye kufuli lake. Sasa hapo ndipo ambapo tutaona huyu mtu anaelekea wapi. Ni aidha alichukua lile neno ambalo ndio lilikuwa hifadhi yake aende akalitumie kwa baba mwenye nyumba lile neno, au afarakane aliweke neno pembeni halafu awaze kitu kingine. Hiyo ndio ile mbegu iliyopandwa kwenye nini? Kwenye mwamba. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kufuli likishawekwa kufuli la baba mwenye nyumba kwenye kufuli lako, hilo neno halipo tena la kwamba tunaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unaanza kwenda kama tapeli. Ile unaambia baba mwenye nyumba ndio huyu hapa sasa, yuko mbele yako. Kuna mawili, ni either ulichukua lile neno uliloliweka ama uachane nalo. Ukiachana nalo unaanza kupiga utapeli kama matapeli wengine. Ndio anachokiongea Yesu. Iliyopandwa kwenye mwamba. Mpendwa yuko mahali hapa analisikia neno vizuri, ona jaribu likija. Anaweza akamfuata baba mwenye nyumba akamwambia, baba mwenye nyumba, mimi nikuambie ukweli, sina fedha kabisa. Kama utaamua kunihifadhi mpaka nitakapopata nitashukuru, lakini kama utaamua kunifukuza basi hii ni nyumba yako na nitaheshimu mawazo yako. Ujue huyo ameeleza kile kitu kilichopo ndani yake, ameamua kulichukua lile neno akaenda nalo kwa baba mwenye nyumba kueleza kweli ya maisha yake.
Alafu aseme ninamwamini Mungu ya kwamba atanisaidia sio muda mrefu, kwa neema ya Mungu. Kwa neema unamwahidi baba mwenye nyumba kupitia kumtajia neema ya Mungu ifunguke ndio apate nini. Lakini kuna mwingine udhia ukija namna hiyo, majaribu yakija analiweka pembeni, anaambia baba mwenye nyumba, yani hela iko kwenye benki yangu. Sema leo benki zote mtandao huko chini. Tayari umeshaacha neno, unaanza kumdanganya. Yaani kesho pakikucha tu mimi niko pale benki ndio wa kwanza kuchukua hela yako, ipo tena imekamilika, hata shilingi, kumbe huna. Nini maana yake? Huyu mtu wakati wa majaribu analiacha lile neno, anaiacha imani, anaambatana na vitu vingine anavyoona ndio msaada wa karibu. Ndio Yesu akasema mbegu haina shida, lakini mwenye shida ni anayetumia. Anaipokea hiyo mbegu, lakini ikifika changamoto anaachana na mbegu iliyobeba majibu, anaambatana na kitu kingine. Na ndipo hapo tunapofeli wakati wa changamoto zetu, tunaziacha zile mbegu tunazozisikia kanisani kila siku, neno la Kristo tunaachana nalo, tunapambana wenyewe kama wenyewe. Ndio hapo namkuta mpendwa mwongo kama nini, mwongo kama nini, mwizi, tapeli. Kwa sababu gani? Ameshazoea wakati wa kupambana na changamoto, jaribu linapokuja hatumii mbegu. Lakini nilipoanza kuhubiri hapa nilieleza kwa kifupi uaminifu na nguvu ya mbegu ya neno. Changamoto iko kwa anayetumia. Swali linakuja, ni ukweli yote unayoyasikia huwa unaenda kuyatumia? Hilo ndio swali. Labda unisaidie kuniulizia jirani yako hapo. Mwambie hivi, ni ukweli yote unayoyasikia huwa unayatumia? Sio kama elewa hilo swali. Muulize, mwangalie usoni, hata kama ni wewe, mwambie hivi, ni ukweli unayosoma kwenye Biblia,
Unayosoma kwenye Biblia,
unayoyasikia kanisani, changamoto inapokuja huwa unayatumia?
unayosikia kanisani, changamoto huwa unayatumia?
Hivi huwa unaitumia hii mbegu? Manake mbegu ni neno la Kristo.
Amen.
Kwenye mwamba unalipokea. Unapokuja changamoto unaacha ulichokipokea, unashughulika kimwili. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana tena anarudia tena kwa kusisitiza, kwa maana kila aombaye hupokea, na kila atafutaye huona, na kila abishaye hufunguliwa. Alafu anakuja kutoa tena mfano, anasema ikiwa ninyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, sio zaidi sana mimi baba yenu? Kama mwanao akikuomba mkate huwezi ukampa jiwe, akikuomba samaki huwezi ukampa nyoka, akikuomba yai huwezi ukampa nge. Ikiwa wewe uliye mwovu usiyemiliki kitu chochote, yaani hii dunia wewe sio mmiliki, unaweza ukampa mtoto wako kipawa chema, yani ukapigana na hivi vitu ambavyo Mungu amekupa, ukapigana mpaka kumpa mtoto wako vipawa vyote, sio zaidi sana mwenye navyo ambaye ndio Mungu atakupa wewe chochote uombacho. Hilo si neno limeandikwa, imeandikwa, umeshawahi lipitia. Changamoto ikija huwa unaanza kuomba. Ndio swali hilo la mbegu iliyopandwa kwenye nini? Kwenye mwamba. Unajua kabisa ya kwamba maombi yana nguvu, maombi ndio uponyaji, maombi ndio kila kitu. Changamoto ikija, changamoto ikija, unaanza kutafuta kwa wanaokopesha kwa riba. Ndio step ya kwanza. Unaanza kusearch, hivi nilimsearch nani? Riba namba 1, riba namba 2, riba namba 3, riba Mwananyamala, riba Sitandika, riba. Yaani hao ndio unaanza kuona, oh, afadhali namba zao nimezipata. Amani yako inatoka wapi? Kwenye namba zile za watu wanaokopesha, kwa sababu unajua utapata hela moja kwa moja.
Furaha yako yatoka wapi? Amani yako inatoka wapi? Ujasiri wako unatoka wapi wakati wa shida? Ukiona ujasiri wako wakati wa dhiki hautoki kwenye mbegu ambayo ni neno la Kristo, ujue tayari hiyo mbegu inapopandwaga huwa inapandwa kwenye mwamba. Ujasiri unatokea wapi? Ukiona ujasiri unatokea kwenye vitu vingine nje ya neno ambao ndio mbegu, ujue hiyo mbegu wakati inasomwa kwenye Biblia yako ama wakati mchungaji anafundisha, ilikuwa ndio imepandwa kwenye nini? Kwenye mwamba. Kwani unaipokea kwa furaha, unaandika notes vizuri kweli kweli, lakini huzitumii wakati wa changamoto. Wakati wa changamoto hukumbuki daftari, hukumbuki cha nini, yaani hukumbuki chochote. Ndio Yesu akawa anawafundisha watu kwa mifano. Wewe angalia, mimi umesoma hilo neno kwa miaka mingi, lakini yamkini ninavyokuelezea sasa hivi kuna namna unalielewa. Sasa pata picha, kama Yesu asingefundisha kwa mfano, nani angeelewa? Na hiyo ndio kesi kubwa. Watu wengi wanalipokea neno, wanakuja makanisani, wanalipokea neno. Ukiangalia Biblia yake ilivyochakaa inadhihirisha ni kwa namna gani anasoma. Angalia alivyoicholea cholea mistari na maandishi mengi. Utadhani ya kwamba akitokea shida anaenda kwenye mstari alioutolea. Wewe ikitokea shida Biblia hakumbuki hata iliko. Yuko kwa mama mkwe. Huwa anaenda kushtaki kwa mama mkwe. Alafu anakuja, mama mkwe, naomba upime. Yaani wewe nimekuachia, wewe ndio mwisho wa hili tatizo. Wewe ndio mwisho. Ulioyachora pale umeona kabisa kwamba yeye ni Alfa na Omega. Yeye ndio mwanzo na mwisho. Lakini likitokea tatizo unaenda kwa mama mkwe kumtangazia kwamba yeye ndio nini? Yeye ndio mwisho, yeye ndio amebeba hatima ya ndoa yako. Yakiisha sasa huko kwa njia zako, ndio baadaye unarudi tena kufungua kitabu cha Ufunuo. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni sasa. Wakati wa furaha unayakiri, wakati wa shida unatafuta sehemu nyingine. Ndio namna Kristo na mambo yanaendelea na maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Alikuwa na miaka 30, sasa ana 35. Style ni hiyo hiyo. Anayashika wakati wa furaha, wakati wa dhiki anatafuta plan B. Halo? Sasa ukisoma unaweza kuona kama alikuwa anawahusu wale wa kule kipindi cha Yesu. Hivi huoni kama yanatuhusu na sisi? Kwa tafsiri yanatuhusu, hayatuhusu? Wangapi wanalia na hawajafungua Biblia? Wangapi wanapitia changamoto na hawajapitia kwenye ile mistari walioicholea? Wangapi wana tabia kucholea mistari yao, Biblia zao wanachafua chafua kidogo? Hivi lengo inakuwaga ni nini? Wakati wa shida unapitia mstari haraka, si ndio? Lakini wakati wa shida Biblia umeifunga. Tena uliisahau kwa rafiki yako toka mwaka jana. Hiyo ni mbegu ya aina ngapi? Tatizo sio mbegu, tatizo ni nani? Nimesema tatizo sio mbegu, tatizo ni nani? Mtu. Ya tatu anasemaje?
Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya,
Wasiivishe.
wasiivishe lolote.
Wasiivishe lolote. Nataka uchukue vitu, wanasema key point hapo. La kwanza, unaposoma hapo, yaani mtu anaposikia neno, achana na hayo mengine ya mwanzo, hilo neno lazima liivishwe. Mmesikia vizuri hapo? Akasema hilo neno lazima lifanye nini? Liivishwe. Nini maana yake? Sio kila neno unalolisikia leo kwenye Biblia limebeba muujiza wa leo. Kuna jingine inabidi liivishwe, linatakiwa kuachia muujiza wiki mbili zijazo. Toka siku umesikia hilo neno, inatakiwa liivishwe, likaachilie muujiza.
Ameandika hapo Yesu anasema hivi, katikati hapa kuna shughuli, watu wanakuwa wamesongwa songwa na nini? Na shughuli na anasa za dunia hii, kiasi kwamba zile shughuli nyingi zinazuia ile mbegu isiivishwe kukuzalishia muujiza. Yaani iko hivi, toka siku umeambiwa na unabii kwamba ninaona mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa kwako, hilo ni neno la Mungu limeachiliwa kwako, linatakiwa liivishwe mpaka lile neno litimie kwamba huu ni mwaka wa tofauti kwako. Nasema hivi, unakuja ofisini ama ninahubiri hapa, huu mwaka huu ni mwaka wa ushindi sana. Huu ni mwaka huu ni mwaka wa ushirika. Kwa sababu kuna ushirika, tutaenda kuona vitu vingi vikubwa kwenye maisha yetu ambavyo hatukuviona kwanza. Ni neno linatoka kwa Bwana kupitia nabii wake, ni Mungu anaongea na watu. Mpaka liende litimie lile neno, inabidi liivishwe. Linaivishwaje hilo neno? Kwa kuwa na ratiba za maombi yako binafsi, kwa kuwa na ratiba za kusoma neno na kumjua Mungu zaidi, umjue Mungu sana ili uwe na amani, hayo mema ya kujilie aliyoyasema. Inabidi pia upate ratiba zilizosimama za ibada zako binafsi kule nyumbani na ibada za pamoja za majumuiya kama hivi. Hiyo yote ni kuivisha lile neno lililosema mwaka 2024 ni mwaka wa tofauti kwa kila mtu. Lazima liivishwe. Sasa anasema hivi, hiyo mbegu iliyopandwa kwenye miiba, neno la unabii ulilolisoma kwenye Biblia yako limeachiliwa na umelipokea. Lakini likitaka kuivishwa linakutana na misukosuko ya ratiba zako iliyosonga. Inabidi niende kwenye ibada. Leo natakiwa niende nikaonane na mtu fulani, wacha nikaile kwenye ibada, nitaenda siku nyingine. Nini maana yake? Unazuia lile neno lisiivishwe kwenye maisha yako. Nitaamka saa 9 kuomba, nitaamka saa 9 kuomba. Saa 9 alamu uliyotegesha ikilia, unaiona na unaipuuzia, unalala, unaamka saa 12. Umezuia kuivisha muujiza wako kupitia lile neno ulilolizuia. Nini maana yake? Anasema hivi, waliopanda mbegu zao zilipoanguka kwenye miiba, limekutana na watu ambao wana shughuli nyingi sana. Wana shughuli nyingi sana, yani wameshindwa kuzitenga shughuli zao na muda wa kuivisha muujiza wao. Unakuta mtu anaziheshimu shughuli zake kiasi kwamba hana muda wa kuivisha ule muujiza ambao Mungu ameuachilia kwake. Hiyo ndio mbegu imeachiliwa, lakini nakutana na mtu ambaye ana mambo mengi, alafu yale mambo hana control nayo. Yaani ratiba za Mungu hazijawa namba moja. Ukitaka uliivishe hilo neno ili uondoke kwenye ile grupu la watu waliopanda mbegu, mbegu iliangukia kwenye miiba, inabidi unapofungua mwaka wako ama siku yako, ratiba ya Mungu iwe namba moja, alafu vingine unavichomekeza kwenye ratiba ile ya Mungu. Mwingine anasema ratiba yangu ya kazi namba moja, ratiba ya Mungu ndio nitaichomekeza hapo. Mwingine anasema biashara yangu ndio namba moja, ya Mungu nitaichomekeza hapo. Nikiona wateja hawapo wengi siku hiyo ndio nitaenda kwenye ibada. Nikiona siku hiyo siku kuna nini weekend wateja wapo ndio nitaenda kwenye ibada. Yaani yeye namba moja ni kitu chake kwanza, alafu vya Mungu ndio vimechomekezwa. Wewe unajua vya Mungu vikija kama vimechomekezwa kwenye ratiba zako mama, hiyo cha Mungu hakitaweza kuivishwa. Lakini kama cha Mungu ndio kinakuwa namba moja, unasema Jumatano, leo ni Jumatano, si ndivyo?
Amen.
Ratiba ya kwanza ya Jumatano ni ibada. Hata kama ni ibada ni saa 10, lakini leo unachokiona Jumatano unaona nini?
Ibada. Alafu nauliza hivi, mengine ni yachomeke saa ngapi? Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6. Ikifika saa 7 unaanza kuogopa kwa sababu saa 10 ni ibada. Ikifika saa 8 ndio unaogopa kabisa, unasema saa 8 siwezi. Tayari nitakuwa nimeshaanza kusogelea eneo la nini? La ibada. Nikuhakikishie maisha yako hayawezi kuwa ya kawaida, kwa sababu utakuwa unaivisha yale maneno ya kinabii na yale mambo mengi uliyosoma kwenye Biblia. Lakini akikutwa na yamesongwa songwa na anasa zinakuwa nyingi, zimesonga lile neno. Anasa zinasongaje hapo? Yaani mtu anashindwa hata kufunga kila siku yeye party. Leo birthday ya huyu. Leo sifungi. Kuna birthday ya huyu. Kesho kuna kipaimara. Sifungi. Kuna kipaimara. Yaani unakuta sasa matukio matukio matukio, anatafuta gap. Kwamba leo na kitu chochote. Leo sina birthday, leo sina hiki. Anauliza hadi nyumbani, mnapika nini? Tunapika, kitaja chakula kibaya, anasema leo ndo nafunga. Wakitapika, mnapika nini? Yaani hamna birthday, hamna chochote. Mnapika nini? Leo tunapika si chakula gani? Sifungi. Tafunga siku nyingine. Yaani kuna hadi chakula kinachopikwa nyumbani kinaharibu ratiba zake za nini? Za mfungo. Hawezi kuivisha. Hawezi kuivisha. Hawezi kuivisha. Lazima kuivisha uvae kujigharimu. Mwambie mwalimu jirani yako, kuivisha lazima kujigharimu.
Kuivisha lazima kujigharimu.
Mwambie tena kwamba ukitaka kuivisha ulichokisikia,
Ukitaka kuivisha ulichokisikia,
ukitaka kuivisha mbegu
ukitaka kuivisha mbegu, lazima ujigharimu.
lazima kujigharimu. Sikia niwaambieni wapendwa, pasipo kujigharimu mambo ya Mungu hayaendi. Pasipo kujigharimu mambo ya Mungu hayafanye nini?
Hayaendi.
Hayaendi. Lazima ulipe gharama. Wokovu umeambatana na kulipa gharama. Hamna ambaye anafunga anafurahia. Kuna mtu asiyependa kula? Kuna mtu asiyependa kunywa maji? Lakini unalipa gharama kwa ajili ya kuivisha mbegu. Lazima ulipe gharama kwa ajili ya kuivisha mbegu. Kiu imekaza kweli kweli, lakini unasema no, maji yale pale, lakini ninaiangalia mbegu yangu lazima iive. Kwenye hii mbegu nimeitabiria amani ya moyo wangu. Ni kwenye hii mbegu nimeitabiria furaha ya ndoa yangu. Kwenye hii mbegu nimetabiria uchumi wangu. Kwa hiyo mengine yakae chini, yakae pembeni, mbegu yangu naivisha. Hivi ulishadhaniaga kwamba kuku hapendi kula wakati anahatamia? Hapendi kula wakati anahatamia? Kwamba kila siku anakula, alafu kipindi hichi hapendi kula kwa anahatamia kwa kuwa appetite imekata. Sikia nikwambie, kuku anapohatamia appetite inakuaga iko vile vile, lakini anaivisha. Kuna kitu anafanya nini? Anaivisha. Ala? Kuna kitu anafanya nini?
Amen. Anaivisha.
Wamama mliopata ujauzito, hivi ukiwa na mimba na ukiwa hauna mimba unakuwa comfortable the same? Unakuwa uko free hivyo hivyo?
Hapana.
Lakini huwa hujutii. Mtoto wa kwanza akikua kwa kidogo, huyo wa pili. Nini maana yake? Na unaendelea kuvumilia kwa sababu gani? Kipindi kile unatematema mate, si unaona hiki, ukiona mtu anaendesha baiskeli amekuchefua hapo, yaani mambo ni mengi. Lakini yote hayo unafanya nini? Unaivisha mbegu. Unaivisha mbegu. Na hata wakati naingia, iliingia mbegu, hakuingia mtoto, iliingia nini?
Mbegu.
Mbegu. Ukaanza kuitunza ile mbegu, ndio akaja kuwa nani? Mtoto. Kuna nyakati nyingine uliambiwa hii mbegu hapo ilipo unahitaji kupata kitu kinaitwa bed rest, kwamba utakiwa uchezecheze, unatakiwa hata unavolala usilale hivi kwa ajili ya mbegu iliyo ndani yako inatishia kutoka mbegu. Kwa unakuta mama amechanganyikiwa, sikio atakaa, asimami, atalala hivi. Yote hiyo ni kuivisha nini? Mbegu. Jitihada zile za mama mjamzito katika kuivisha ile mbegu mpaka mimi na wewe tukazaliwa, ndio jitihada inayotakiwa kwenye mbegu ya neno ili muujiza wako utokee.
Amen.
Inahitaji kuivisha mbegu.
Amen.
Na kuna gharama. Kuna gharama. Hata wamama, Barikiwe sana na wewe, hii mbegu naweka hivi. Kuna gharama. Mama yule yule anakula udongo, mpe udongo akiwa hana mimba. Atakula. Lakini akiwa anakula udongo. Kaka, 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 udongo. Pata picha, udongo anaula. Na kila mama na mambo yake, mambo mengi kweli kweli. Kinachopiga kelele ni nini? Mbegu. Mama hakuwahi gaili. Na sisi wote kwa pamoja tuwe kama wale wa mama wale wanaolinda mbegu zao. Muda mwingi wanawaheshimu sana wa mama. Kama si wanaume tungekuwa ndio tunatunza, abortion zingekuwa nyingi sana. Wengine watoto unawakutia barabarani tu, mzee yuko mwenye mishemishe, mtoto katoka. Lakini mama Mungu alimpa nafasi ya kuweza kulinda mbegu. Wapigie makofi wa mama jamani. Wanaweza kulinda mbegu mpaka sisi tukatoka. Yaani sisi unajua ni matunda ya ile mbegu. Kutunza mbegu sio kitu kidogo. Sawa sawa. Kutunza mbegu ingekuwa sio kitu kidogo. Hata sisi tunaposikia neno lolote ujue ni mbegu. Kuanzia leo uwe na mtazamo tofauti tunaposikia neno. Kwa sababu Biblia, Yesu mwenyewe akasema hivi, neno ni nini? Anasema mbegu ni nini? Pale mwanzo alisema mbegu ni nini? Mbegu ni nini anasema?
Mbegu ni neno la Mungu.
Kwa neno la Mungu ni nini? Ni mbegu.
Ni mbegu.
Kuanzia leo nikiwaambia neno la Mungu ni nini?
Ni mbegu.
Neno la Mungu ni nini?
Ni mbegu.
Neno la Mungu ni nini?
Ni mbegu.
Kila mbegu imebeba tunda. Hakuna mbegu ambayo haijabeba tunda. Emradi hiyo ni mbegu njema, imebeba tunda jema. Sawa sawa.
Amen.
Imradi ni mbegu njema na Mungu, ndio maana hiyo Biblia inaitwa habari nini? Habari njema. Hiyo neno la Mungu limebeba wema wote, hamna ubaya, wema wote. Kwa kila unachokisikia kinapokuja kwenye maisha yako ni mbegu, na utakapoiivisha lazima utoke ukirukaruka kama ndama mazizini.
Amen.
Shida sio kusikia. Shida sio ukipambana kwenye kusikia, napo pana shida.
Kusikia.
Ukipambana ukisikia, shida haiishii hapo. Shida inaishia kutunza ulichokisikia, kwa sababu ni mbegu, mpaka kifanye nini? Mpaka kizae. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mbegu. Tukienda mfano wa nne, mbegu ya nne imeangukia wapi?
Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
Ehe. Rudia tena.
Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
Hulisikia neno na kulishika, kisha uzaa matunda kwa kufanya nini?
Kwa kuvumilia.
Ndio maana nimekuleta leo huku tuangalie jinsi Luka alivyoelezea hii, tofauti na kule. Luka amejaribu kuelezea, akaeleza vitu fulani hivi ambavyo vimeongezwa, kwamba hiyo mbegu kumbe ilisikilizwa kwa unyofu wa moyo, sawa? Iliposikilizwa ile mbegu ikazaa, lakini anaeleza sababu ya kuzaa ni kwa sababu mtu mmoja alifanya nini?
Alivumilia.
Alivumilia. Lazima kuna mtu alifanya nini?
Alivumilia.
Alivumilia. Usipovumilia hauwezi kuzaa. Ndio maana akasema hivi, ile mbegu ilipandwa kwenye udongo wenye rutuba. Maana yake ni nini? Mbegu ilipoachiliwa, ambayo ni neno, yule mtu, ile mbegu ilizaa 1 kwa 100. 1 kwa 100. Yaani ulipanda mbegu moja ukavuna ngapi? 100. Lakini mavuno yake yalitokana na kuvumilia.
Mavuno yake yalitokana na nini?
Na kuvumilia.
Na kuvumilia. Lazima uvumilie ili uweze kupata matunda.
Amen.
Lazima uvumilie ili uweze kupata nini?
Matunda.
Matunda. Usipovumilia hauwezi pata matunda. Kanisa lina uvumilivu kwa kiwango gani? Kanisa lina uvumilivu kwa kiwango gani? Ndio question mark. Swala sio mbegu. Wapendwa, narudia tena kama nilivyoanza mwanzo. Mbegu haina swali. Mbegu imejitosheleza. Mbegu haina upungufu. Mbegu ina tena, hakuna mbegu isiyozaa. Hili neno mbegu yake yote inazaa. Swali linakuja, hiyo mbegu umevumiliaje mpaka ikazaa? Umevumiliaje mpaka ikazaa? Mama anatembea namna hii. Unawaonaga ile mwezi wa 8 wa 9 ule, yaani mama yuko tumbo liko kule anahemea tu juu, lakini anavumilia mpaka siku ya mwisho. Mpaka siku ya mwisho anavumilia. Anapokuja kuzaa kale katoto amekashikilia namna hii, anaanza kufurahia kwa sababu anakumbuka uvumilivu. Sikia nikwambie, tutarudi kwenye kauli yangu, hakuna cha bure. Hata kwa Mungu hakuna cha bure. Halo?
Amen.
Hakuna cha nini?
Cha bure.
Hakuna cha bure. Hata neno la Mungu lenyewe sio bure, mpaka uvumilie. Lazima kuwa kuna uvumilivu. Aliyekuambia kwa Mungu vya bure ni nani? Kuna uvumilivu, lazima uvumilie. Mungu anakuambia nitakubariki, lakini katika kukubariki lazima uvumilie ndio ukutane na baraka. Hamnaga baraka zilizomwendea mtu. Kuna uvumilivu, kuna mapito mpaka uone maziwa na asali. Uingie kwenye nchi ya maziwa na asali, lazima upite jangwani kwanza. Unapopita jangwani, usiangalie jangwa, kumbuka ahadi ya maziwa na asali.
Na asali.
Ukiangalia jangwa utafeli. Kuna ahadi ya maziwa na asali.
Asali.
Nikwambie hivi, hautakufa maskini.
Amen.
Lazima ujue kuvumilia, utaufikia utajiri wako.
Amen. Amen.
Hautakaa hivyo hivyo bila kuoa ama kuolewa. Lazima uvumilie ili uingie kwenye ndoa iliyo sahihi. Lazima uvumilie. Haleluya.
Amen.
Hautapita kwenye machozi. Lazima ujue kuna kicheko mbele. Lazima ujue kuitunza mbegu. Lazima ujue kuitunza mbegu.
Mbegu.
Wengi wanataka kupata vitu ambavyo havina mbegu. Angalia madhara yake. Angalia madhara yake. Ushaonaga wale kuku wanao totoleshwa kwenye mashine, wanapitishwa kwenye mashine, huyo kifaranga kimeondoka. Dakika mbili kinalishwa lishwa lishwa lishwa, yani wewe kifaranga kinalishwa ndani ya siku 18 20, kinashindwa hadi kutembea, kishakuwa hivi. Onja nyama yake, ndio utajua kuku wa kienyeji na wa kisasa nani mtamu. Kuku wa kienyeji na wa kisasa hivi nani mtamu? Wanaofuga wanaelewa. Kakuku ka kienyeji utazania akakui, lakini ndio kanaenda taratibu. Unakakuta miezi mitatu ndio kwanza yani kako hivi. Kuku wa kienyeji huwezi kusema akae wiki mbili kama anavyokaaga wale wa kisasa, alafu ukamla. Utakula kifaranga. Kwa kuku wa kienyeji lazima ule kifaranga. Na ndio maana kuku wa kienyeji, kuku wa kisasa mpaka uweke maviungo mengi ndio analika, la sivyo utakuwa unakula kama makaratasi. Kuku wa kisasa bila viungo ni sawa na unakula na karatasi. Au unakula karatasi una meza. Kwa sababu hana taste yoyote. Kwa sababu gani? Ni Kitu kilichoenda katika hali ya haraka haraka bila uvumilivu hakina testi. Chochote unachokifanya bila kuvumilia hakina testi nzuri. Kuku wa kienyeji kwa nini mzuri? Kwa sababu unamlisha, unavumilia, unavumilia. Siku kija kumla unaona testi ya nyama yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeenda kwa kumvumilia. Sikiliza nikwambie, usipende mafanikio ya haraka ambayo hayatokani na Mungu. Vumilia, vumilia, mbegu yako iende, baadaye upate mafanikio ya Mungu. Ndio utaona test, furaha. Hela za shetani zipo, siku mbili tu ushaanza kulala chini ya uvungu. Siku mbili tu, siku mbili tu. Vumilia, vumilia. Jamaa mmoja amekuja, ana hema, jasho linamtoka nini? Nilienda kwa mganga kienyeji akaniambia atanipa utajiri wa kutosha, lakini asubuhi siku kuna jogoo gani amewekwa huko ndani, akitoka unamwaga mahindi, akila mahindi 20 basi unaishi maisha ya furaha yenye mihela ambayo hujui hata inatokea wapi. Miaka 20, ikifika miaka 20 unakufa. Ndio mkataba huu. Wamekusanya mahindi yake kichwani kwake, yani ukuku asubuhi huyu lazima na njanja atakula mahindi kama 25 au 30. Miaka 30 ninaishi maisha ya shida iko wapi? Hey. Kuku ameamka asubuhi, sio alikuwa na stress yule. Wamemwaga mahindi akadonoa zake kamwindi kamoja akaondoka zake. Ha! Jamaa akaona hapa mahesabu hayalipi. Mbio kwa mchungaji. Tutengue mkataba. Yule aliambia yani hapa tumemaliza. Imradi kuku kala mwindi mmoja. Wewe ni miezi 12 kula hela unavyotaka. Lakini miezi 12 unaondoka. Yaani Christmas moja wewe ngoja nika anakuja anabembeleza. Yaani kama vile alikuwa hajui. Ukamuuliza, we kwani wakati tunaenda kule ulikuwa hujui kuna kanisa? Yani haya mambo haya ni tamaa za ulimwengu. Sio tamaa za ulimwengu. Ni kushindwa kuvumilia. Mali yoyote inayotokana na Mungu lazima iambatane na uvumilivu. Mwambie jirani yako, mali inayotokana na Mungu
Mali inayotokana na Mungu
lazima iambatane na uvumilivu.
lazima iambatane na uvumilivu.
Na ndio maana wana wa Israeli
Na ndio maana wana wa Israeli
walipitishwa miaka 40
walipitishwa miaka 40
kwenda kukutana na utajiri wao
kwenda kukutana na utajiri wao ili wafundishwe,
ili wafundishwe, wajifunze kumpenda Mungu,
wajifunze kumpenda Mungu,
watembee kwenye utajiri na hofu ya Mungu pia.
watembee kwenye utajiri na hofu ya Mungu pia.
Hata wewe rafiki yangu, utajiri wako upo, lakini lazima upitishwe
Hata wewe rafiki yangu, utajiri wako upo, lakini lazima upitishwe
ili ujue kumpenda Mungu,
ili ujue kumpenda Mungu,
na utakapokuwa na utajiri
na utapokuwa na utajiri
uutumie kwa hofu ya Mungu.
utumie kwa hofu ya Mungu.
Mwambie uutumie kwa hofu ya Mungu.
Utumie kwa hofu ya Mungu.
Unajua kuna watu mpaka hapa tunavyohubiri hapa, starehe yao ni dhambi moja hivi. Umenielewa? Yaani hapa kila mmoja starehe yake ni dhambi moja hivi. Yaani kila mmoja na dhambi yake. Kuna dhambi moja hivi ndio starehe yangu. Na bado ameokoka lakini starehe yake ni dhambi. Mwingine atasema labda mimi nikiwa na hela, yani hata kama nimeokoka nikiwa na hela nisikimwagika tu, lazima niende kwenye dhambi fulani nika starehe na hizo hela. Ujue katika mambo ya rohoni hiyo hela haitakuja kwanza. Haitakuja kwanza mpaka ubadilishe aina ya starehe yako itakaompa Mungu utukufu, ndio hela zinafunguliwa. Kwa lugha nyingine, ukitaka hela zije haraka, anza kubadili aina ya starehe yako. Wakati wa kutafuta watu wote wanasema yani mimi hela zikija tu najenga kanisa, nanunua sijui nini. Zikija sasa anakumbuka starehe yake fulani ya dhambi ya zamani. Na ndio maana unakuta mtu ameokoka akifanikiwa anaanza kuwa mlevi. Nini maana yake? Huyu mtu hakutengenezwa.
Nini maana ya kupitishwa? Unapitishwa ili Mungu akikubariki starehe yako isiwe dhambi, iwe ni aina nyingine ya starehe ya kumpa Mungu utukufu. Hata kwa Mungu nako kuna starehe ambazo hazihusishi dhambi. Ukitaka Mungu akufungulie milango, anza kubadilisha aina ya starehe yako. Naona hapa kama mtu anawaza sasa, mbona hapa kama mchungaji aniongelea mimi hapa? Mchungaji, tunaanza kunyoshiana vidole hapa. Kwamba unajua ni mimi, yani mimi zikinizidia, starehe yangu ni hii. Lakini hapa sasa ukimuuliza kila mmoja, shika mic, wewe starehe yako nini? Kusoma Biblia. Na wewe starehe yako ni maombi. Kwa kweli maombi ndio starehe yangu. Hizo ni lugha za maonyesho, lakini lugha za siri unazo wewe, na wala sikupi mic useme, nakwambia nenda kazibadili huko huko sirini, wewe ndio unayejua. Hizi za mic hizi za uongo. Eti wewe starehe yako nini? Ungesikia tu, yani mimi mfungo ndio starehe yangu. Lakini ndani huko anajua hii starehe ni tukiwa kwenye hili jengo. Lakini anajua akitoka huko nje siku akiwa nazo hela. Kuna watu hapa hata nyimbo. Ukiona anasikiliza hizi nyimbo za kwaya hizi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, kwenye kisimu chake kwa ni kidhaifu. Akishakuwa na gari mziki mkubwa, utaona ameweka zile nyimbo za kidunia, pum pum pam pum pum pam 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 pam. Sasa hizo ataweka kwenye kisimu chenyewe hata akili, ngoja nikinunua, ila kwenye hichi kisimu Yesu anarudi, Yesu. Lakini Mungu yeye anachunguza mioyo, anajua nini nia ya mtu. Akijua nia ya mtu kwamba hata akikupa gari lenye mziki mkubwa utaenda kuimba Yesu anarudi, anakupa. Yeye anaichunguza mioyo. Nikwambie, utamdanganya jirani yako, usijicheleweshe. Mungu hadanganywi. Usijicheleweshe, Mungu afanye nini? Yeye anachunguza mioyo, anajua nia. Utanidanganya mimi, utamdanganya jirani yako wa kulia na kushoto, lakini Mungu huwezi kumdanganya. Jichunguze, halafu amua kugeuza starehe yako iwe ni starehe gani ili ilete muujiza. Haleluya, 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 amen.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akubariki sana. Unaweza kusimama sasa kwa miguu yako.